Kila ukifanya vipimo unaambiwa kizazi chako kipo vizuri, na ukweli ni kwamba hedhi unapata vizuri, hauna changamoto yoyote katika mfumo wako wa uzazi, ila tu ni kwenye kushindwa kubeba ujauzito. Ukweli ni kwamba kama umeambiwa baadhi ya haya mambo huwa yapo vizuri, unahitajika tu uweze kuboresha mfumo wako wa uzazi kidogo tu na ufanikiwe kubeba ujauzito. Na ndio maana hata wale akina mama ambao nimeweza kuwasaidia, sio kwamba wengi walikuwa wanapitia changamoto kubwa, sio kwamba wengi wao walikuwa wanapitia matatizo makubwa sana. Wengi wao huwa ni kuboresha tu mfumo wa uzazi, hususan kwenye kuhakikisha ukomavu wa mayai, hususan kwenye kuhakikisha utendaji kazi wa hormones unafanyika kwa muda sahihi na kwa wakati sahihi na kwa kiwango kinachotakiwa. Lakini sio hivyo tu, kuweka sawa ule ukuta wa mji wa mimba, hata kama uliambiwa hauna shida yoyote, hii itaandaa mazingira mazuri ya ujauzito kuja kujishikiza pale. Lakini pia mirija ya uzazi iwe na ule uwezo wa kupitisha vizuri zile mbegu za kiume, hata kama imejaa ntanta au maji maji, ambayo haya ndio yanayochelewesha unashindwa kubeba ujauzito. Kwa hiyo ukiweza kuboresha tu mfumo wa uzazi kama hivi, utafanikiwa tu kubeba ujauzito. Na ndio maana yake napenda kusema kwamba nipo na wewe katika safari ya kuitwa mama.